Mtazamaji, basi tukiachana na taarifa hiyo, kwengineko muungano wa Cord umesisitiza kuwa wanachama wake wako imara na hakuna yoyote ambaye anayeweza kusambaratisha. Haya yamejiri katika mkutano wa faragha wa viongozi wa wabunge na seneta wa vinara wa muungano huo, ambapo vilevile walipanga mikakati ya jinsi agenda zao zitakavyotekelezwa na serikali ijayo. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Kikao cha vinara wa muungano wa Cord na wabunge na maseneta waliochaguliwa chini ya muungano huu waliwasili katika kikao hiki kwa nia moja tu, kusisitiza kuwa muungano wa Cord licha ya kuwa haukupata ushindi katika uchaguzi mkuu uliopita, bado uko imara na uko tayari kutekeleza jukumu lake kama upinzani rasmi.
Sio lazima chama iwe ndani ya serikali ndio iweze kutekeleza ahadi ambayo ilitolewa kwa Wakenya.
There must be vibrant opposition in parliament.
Mbali na hilo, lingine lililotiliwa mkazo ni umoja wa muungano huo. Inasemekana kuwa kumekuwa na jaribio la kuwavutia baadhi ya wanachama wa muungano wa Cord. Viongozi wa muungano huu wanasema juhudi hizo ni bure bilashi.
Some of our partners, for example, have been approached and have been more or less given offers to leave our side and go the other side. We are saying that we are a coalition with a purpose, with a mission.
Cord as a coalition that carries the aspirations and hopes of Kenyans remains their beacon of hope.
Aidha, viongozi hawa wanatarajiwa kuteua baadhi yao kuwawakilisha katika kamati za bunge na nyadhifa zingine kuhakikisha upinzani wao utaifanya serikali itimize majukumu yake. Mashirima Kapombe, KTN Leo.